Mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake. Mje wapendwa wangu, ni wapendao mwenzenu jamani, mie hatari. Haya jamani, ndugu zangu, mmeamkaje huko wazima eh? Jamani, mi mwenzenu mzima, alhamdulillah, nashukuru pumzi nayo, natamba nayo eh? Basi bwana, nimemleta kwenu shangazi Isha, Isha Mashauzi, Sijui mnanielewa. Isha Mashauzi, dada mwenye mashauzi yake mjini, dada mwenye mwili wake mjini, dada mwenye shindo zake mjini eh? Sijui mnanielewa kipande hicho. Dada mwenye mashauzi yake mjini, dada mwenye hekaheka zake mjini eh? Dada mwenye mapande sita, bonge la mtu, famasiala nini eh? Dada anamiliki nyonyo, anamiliki tumbo, we uogopi? Ha, alio mwenzo anamiliki nyonyo, anamiliki tumbo, we uogopi? We mwenzangu na mimi ziwa ndo liko mba kama ndala ya machinga, jinsi ilivyoisha limelala dada. Dada we tumbo huna, nyuma ndo umepigwa pasi mba kama flat screen. Halio chezea mtu mwenye pande sita, mwanamke na ngai, mwanamke na nusu, mwanamke mapana 60, ndugu yangu upo? So we na mimi hatujulikani. Basi bwana, dada yetu Isha Mashauzi bwana, katikati alitangazaga, kama mlisikiaga ile nani, alitangazaga anatafuta mwanao, yani alikuwa na nani, akasema kwamba anataka mwanaume mwenye sifa ambazo yeye amezitaja. Sijui mnanielewa. Alitajaga sifa ambazo za mwanaume yeye ambaye anamtaka, anataka adate naye, kwa sababu kipindi kile alikuwa hayupo kwenye mahusiano. Kwa akatangaza mwanaume wa design ambaye anamtaka awe hivi awe hivi awe hivi. Kweli unaambiwa bwana Mungu hakunyimi. Mwenyezi Mungu ukimuomba anakupa kwa wakati sahihi, na wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Ukiona umepewa basi huo ndo wakati sahihi Mwenyezi Mungu alotaka wewe nini upate. Akaja akajitokezaga huyo bwana kijana mmoja anaitwa Mwalimu Seif. Basi bwana, yeye akajiona Mwalimu Seif kwamba mimi nina sifa ambazo Isha amezitaka. Basi Mwalimu Seif nakwambia akaamua kuyavaa mabomu nginja nginja, mtoto wa kiume. Wewe uogopi? Huko usikute kaachwa mtoto wa mwaka 2000 kafatwa shangazi. Mupo. Shangazi ndo habari ya mjini bwana. Hey. Sitaki mie nacheka kama mazuri dada yangu Isha, nakupenda mpaka nakupenda tena na unajua. Basi bwana, Daisha bwana akapata bwana huyo kijana Mwalimu Seif. Kijana na ngai tu. Mopo. Basi bwana akajizolea kijana wake. Wenyewe akaanza safari yao ya mahusiano taratibu. Dada yangu Isha mimi msichokijua kwamba ni mpambanaji. Isha bwana anajua kutafuta pesa. Isha pesa anaitafuta mwenyewe. Sijui mnanielewa kipande hicho. Wanawake tunaweza, sio mpaka tuwezeshwe. Siku hizi hatutaki hata kuwezeshwa, wenyewe tunaweza. Isha ni mpambanaji, Isha mfanya biashara, Isha ni mamalishe mzuri tu. Isha ukiachana na mamalishe na vibiashara vyake vingine vidogo vidogo, bado pia ana mziki. Anaimba mziki. Mshanielewa? Mashauzi Classic Band ndo bendi ya dadangu Isha Mashauzi. Mupo? Si mnanielewa? Basi bwana, Mwalimu Seif akaona aka sifa alizozitaka bidada nazo. Mimi ni mwanaume ambaye kama bidada anamtaka, kwa nini siende japo sina hela na umaskini wangu huu nilokuwa nao, nikienda pale kwa Isha nitapata kitonga, stolowei, nitateleza, nitakula, nitavaa mimi vizuri, nitapendeza, pambe tu na mambo yataenda. Basi bwana Mwalimu Seif bwana akavaa mabomu nginja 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 nginja, ninavyokuambia, yaani ninavyosema nginja nginja, si unanielewa, mpaka kwa Biisha. Kufika kule kwa Biisha, mimi bwana nimekuja katika wanaume ambao ulikuwa unawataka 1 2 3 na sifa hizo elele. Basi akapewa interview yake anayostahili kupewa. Halo, sitaki mie. Wewe sio tu sisi tunaotongozwa huko mabarabarani, unatongozwa tu na mwanaume.
Kisa umetoka kwenye mahusiano basi una makasiriko yako ya kutaka kuingia kwenye mahusiano mengine ili umkomeshe nani? Yule mwanaume. Basi wewe tena umekutana na mwanaume huko umetongozwa nginja nginja, kakutongoza leo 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 umemkubali, leo leo umempitisha, umempa vyeo nyota tano zote zake 5 star. Basi wewe tena mshaingia kwenye mahusiano nginja nginja kwa hasira, mwisho wake hayadumu, ndo anakuja anavunjika au mwisho wake unapigwa na kitu kizito. Na wanaume washatujulia sisi udhaifu wetu. Yaani wanaume wanatumia udhaifu wetu kwamba mwanamke akitoka kwenye mahusiano, akitoka kuumizwa, basi waga tuna hasira, waga tunafanya maamuzi ya haraka kutafuta mtu mwingine. Sasa kumbe vile hatumkomoi yule mwanaume, tunajikomoa sisi wenyewe. Mimi nimegundua matokeo yake, unaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hukumpenda, unaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hukumtarajia, unaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye unaona kabisa huyu mimi sikufaa kuingia naye kwenye mahusiano. Unaingia kwenye mahusiano na mtu huyo, niambie inakuwaje mambo kama hayo? Mambo kama hayo inakuwaje? Kwa hiyo sasa wanaume wengi wanatumia udhaifu wetu, wanatumia fimbo hiyo kutuchapa. Sasa Isha yeye akasema aka ya nini? Sitaki kukurupuka. Kwa hiyo bwana Sefu alivyojileta Mwalimu Sefu kwamba oh, mimi Isha nitakupenda, nitakujali, na sifa unazotaka, nimetulia, sijui nini, sijui nini nini. Isha akasema basi nakupa interview yangu ukipita, umeweza kaka, tena umeweza kwa kishindo tu. Akampa interview yake anayoijua mwenyewe, ili Mwalimu Sefu aonekane kweli ndo mwanaume ambaye mimi Isha Mashauzi ndo naye kutaka. Akampa interview. Hapo namuona Bi Isha na mwanae. Huyo jamani mwanae Isha jamani. Yuko huko anasoma, yuko shule, yuko boarding. Ana watoto. Basi unaambiwa Mwalimu Sefu nginja nginja kapita ile interview kwa shindo, shindo kubwa, shindo pambe, shindo la haja, shindo la maana. Mupo. Basi bwana Daisha bwana akaona huyu ndo mwanaume nilikuwa namtaka. Kama kaweza kupita kwenye interview yangu nilompa, basi ananifaa, anaweza kuwa naye kwenye mahusiano. Tukaendesha maisha yetu, mambo yakaenda, mambo yakawa pambe tu. Kweli Isha bwana akamkubali kibenteni wake, kibentenga. Alivyomkubali kibentenga wake, mambo pambe, wakaanza mahusiano. Huwezi amini, mahusiano yakaanza yana siku, yana siku mbili, yana wiki, yana mwezi. Hatimaye wametimiza mwaka tarehe 1, I mean ni leo, leo ni tarehe 1, wanatimiza mwaka katika mahusiano yao. Mupo. Huyo huyo mwanaume wa kutafutwa mtandaoni, mwanaume wa kufanyishwa interview, mwanaume huyo kibenteni, mwanaume huyo unavyomuona hana hela za hivyo, Isha ndo mpango mzima, Isha ndo kila kitu, ana make sure kwamba bwana yake anakula, anavaa, anapendeza, ananenepa. Mashangazi wanazidi kuwazolea wanaume zenu, watoto wa mwaka 2000. Watoto wa mwaka 2000 mrekebishe tabia zenu na muwe vizuri. Yaani watoto wa mwaka 2000 mrekebishe tabia zenu na muwe vizuri. Yaani kwanza mimi nikija kufikia kwenye level hiyo ushangazi, takuwa napita nao kaa vipanga kudadeki zao. Basi bwana, mrekebishe tabia zenu watoto wa mwaka 2000. Sio wenzenu tushavuka kwenye 2000. Sio watoto wa mwaka 2000 kidogo tunajielewa ni wadada. Kwa hiyo watoto wa mwaka 2000 mnazidi kubebewa wanaume zenu na mashangazi. Mupo.